Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kuwa mbele yako kwa siku ya leo. Mimi na mtumishi wa Mungu Baraka Mwaisala tukiwa tumekuandalia kipindi cha mahojiano ya Biblia, yani Bible Discussion. Na mimi nimekuwa na ufuatiliaji wa mifululizo baadhi iliyopita huko nyuma. Tumekuwa tuna masomo kadhaa kadhaa ambayo tumeyajadili kupitia kipindi hiki. Naamini kama hujapitia basi unaweza ukarudi ukaangalia kupitia hii channel ya eChurch Global, utaona yapo majadiliano ambayo tumeyaweka kuhusu mwenendo wa kijana. Kuna majadiliano ambayo pia yalikuwepo kuhusu masuala ya maombi. Yote haya ni kwa ajili ya kumfunua Mungu zaidi alivyokuwa unafahamu. Leo pia ni siku nyingine ambayo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala haya haya ya majadiliano ya Biblia, zaidi kutoka kwenye kifungu kinachopatikana katika kitabu cha Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Mtumishi, karibu sana.
Amen. Kwa kwanza tutaanza na mstari wa Mwanzo. Mwanzo 8 mstari wa 21, Biblia inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ni mabaya tangu ujana wake.
Amen.
Kwa maana hiyo Mungu alivyokuwa anaangalia asili ya machafuko ya moyo wa mwanadamu, anapomkuta ni mzee, anapomkuta ni kijana, kwa umri wa baada ya ujana, anaona unaanzia kwenye mawazo aliyokuwa nayo wakati wa ujana.
Yes.
Na ndio maana anasema kwa maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mawazo yanaanza kuharibika hapo, yanakuwa mabaya. Maanake mawazo yakiwa mabaya, moyo wa mtu tayari ni mbaya. Kwa unapokuja kuona matokeo mwishoni ya mawazo, mara nyingi yameanzia kwenye ujana. Sasa kwenye Zaburi, yeye anakuwa kama anajibu swali la kijana ambaye ameshatambua kabisa kwamba mawazo ni changamoto. Na Mungu amesema mawazo toka ujana, tangu ujana, naye amegundua yupo kwenye ujana, anatamani asiwe sehemu ya watu wa hivyo. Zaburi 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Anasema kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa maana hiyo yale mawazo ambayo Biblia imekuwa dhahiri kuyasema kwenye Mwanzo kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Maana sasa kwenye ujana pana tena huku mwishoni tunapata suluhisho. Jinsi gani basi aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Maana hili ni suluhisho la mtu mwenye swali ambaye anatafuta
Kuondokana na ile
kuondokana na ile hali, kuondokana na yale mawazo, kusafisha njia, kuishi kwenye ukamilifu. Mtu anayetamani apite kwenye ujana usiokuwa na hiyo changamoto ya mawazo mabaya. Sasa Zaburi kupitia mtumishi wa Mungu Daudi anasema jinsi gani basi kijana aisafishe njia yake? Biblia inasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa hiyo hapa tuna kijana mwenye kiu ya kusafisha.
njia yake,
Maana inawezekana likawa si somo zuri au tamu kwa mtu ambaye hauna kiu ya kusafisha njia, ambaye umeridhika na hayo maisha unayoishi, ambaye umekubaliana na hiyo hali. Inawezekana lisio somo la muhimu sana kwako, labda itakusaidia kwa baadaye. Lakini kijana ambaye ndani yake anatamani mabadiliko, amegundua anaishi katika njia ambayo sio safi, amegundua anatamani kubadilisha baadhi ya vitu kwenye maisha yake, hili ndilo jibu, ni kwa kutii akilifuata neno lako.
neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana nyingine nilikuwa ninajaribu kuona hapo mtumishi wa Mungu, Mungu akaona na analifahamu kwamba changamoto kubwa ya ufahamu wa mwanadamu inapatikana wakati wa ujana, ambapo shetani anajaribu kupitisha impurities.
Yes.
Kwa hiyo ubongo wa mwanadamu au mindset ya mwanadamu inakuwa corrupted kipindi cha ujana wake. Na ndio maana nasema tangu kipindi cha ujana ndipo mawazo yanakuwa mabaya.
Cha ujana mawazo yako yakawa mabaya. Toka kipindi cha ujana, manake nikimonita nagundua japokuwa ni mzee, lakini wewe umeanza kupotea mitaa hii hapa kwenye ujana.
Cha ujana. Kwenye ujana. Inawezekana kwenye utoto palikuwa ni salama, lakini unapoingia penye ujana
Safi. Manake penye ujana ndipo panapokufungua wewe kiakili kufahamu vitu vizuri. Ukiwa mdogo si vitu vingi ufahamu.
Na nikupe siri, kwa nini kwenye ujana pana changamoto? Kwa sababu ni wakati ambao Mungu anataka kukutumia kijana, at the same time shetani pia anataka kupitisha vitu vyake kupitia wewe kijana, kwa sababu kijana ana nguvu.
Yes. Kwa sababu una nguvu. Ndio maana Biblia Paulo anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Kwa hiyo anajua kabisa naandika hichi kitu kukipanda kwenye eneo lenye nguvu. Hapo hapo shetani naye anapatafuta.
Shetani anataka kuitumia nguvu ile kupitisha ajenda yake
Na hana eneo lingine la kutumia. Anatafuta center, katikati, eneo ambalo wewe ukiharibikiwa matokeo ya nje yatakuwa sawa sawa na kile kilichopo ndani.
kabisa.
Mawazo. Nakaa hapa. Nikishaingiza mawazo maovu hapa, nimetengeneza mfumo uovu tayari, lakini kupitia mawazo. Kwa hiyo nikiingiza mawazo mabaya hapa, nikipanda mbegu yangu ya mawazo mabaya, tayari huyu mtu atakuwa nje ana asili ya ubaya. Kwa sababu gani? Nimepanda mawazo.
Mawazo mabaya. Kwa hiyo shetani anajua, na shetani huwa hapambani tu kuharibu jambo moja kwenye maisha yako. Huwa anasema shetani anapambana kuharibu mfumo mzima wa maisha.
Mfumo. Kwa sababu jambo moja unaweza ukalifuta jioni, mfumo ukabaki sahihi. Upo. Lakini kitu kikishakaa kwenye mfumo, manake wewe umeshakaa kwenye nature ile, umekuwa ni wa vile. Na anajua kabisa mfumo wa mwanadamu wa nje, misimamo yake, vitu vyake, vipaumbele vyake, anavyochukulia mambo vimebebwa kwenye mawazo, vinaanzia kwenye kile anachokiwaza.
Kwenye mawazo.
Na ndio maana ilikuwa rahisi sana Petro siku ile anavyoenda kwa Yesu kumwambia hataenda msalabani, Yesu akasema ondoka nyuma wewe shetani, kwa sababu alijua japokuwa ni mawazo, lakini haya mawazo yapo na mtu na kitu na system nyuma.
Kwenye mawazo. Yes. Mawazo ni eneo ambalo ni eneo ambalo shetani analitumia sana kuharibu mfumo wa mwanadamu. Shetani anatumia mfumo, anatumia mawazo kuingiza mipango yake ili kufikisha ajenda zake, kwa sababu anajua kumtawala mtu ni lazima umuingizie wazo.
Yes.
Kutawala ulimwengu ni lazima uingize wazo ambalo litaleta idea ambayo italeta kile kitu ambacho shetani anakifikiria, ile ramani ambayo kwenye akili yake anaipeleka kwenye moyo wa huyu mwanadamu, anaipeleka kwenye akili ya huyu mwanadamu.
Idea. Yeah, uingize kitu. Yes.
Then anataka kuanza kuona sasa, okay, ninataka nika attack ulimwengu katika namna hii. Analiweka wazo kwa kijana huyu.
Yes.
Akiliweka wazo pale, anaanza kuimplement, kwa sababu lile wazo likikujaa ndilo linaanza kutumika. Biblia inasema kile kimjaacho mtu ndicho ambacho kinatoka.
Ndicho kinachomtoka. Ndicho kinachotoka.
Kwa hiyo mawazo yakianza kuwa implemented yanaleta matokeo.
Yes.
Whether ni mawazo mazuri au mabaya, yakiwa implemented yanaleta matokeo.
Yes. Sisi tunachokiona nje ni zao la mawazo yaliyopo ndani.
Kwa sababu uliyawaza.
Yapo ndani mawazo.
Amen.
Na hapo hapo Mungu anapaona, na hapo hapo shetani anapaona. Jinsi gani basi kijana aisafishe njia yake?
Aisafishe njia. Amen.
Ni kwa kutii, akilifuata neno lako. Maanake kazi alionayo kijana ili kuhakikisha sasa asibebe impurities wakati wa ujana, asitengeneze bomu wakati wa ujana, asitengeneze mfumo hasi wakati wa ujana, ni kwa kutii na kufuata neno lake.
Tii na kwa kufuata neno la Kristo.
Hapo sasa ndipo kwenye kitu, kwa sababu anaweza akawa ni kijana mwenye kuyajua maandiko, akaweza kuelezea Mathayo na historia ya kitabu cha Mathayo, Luka na historia ya kitabu cha, na Luka mwenyewe alikuwa wapi, alienda vipi, ilikuwaje, lakini ndani yake hana neno. Kuna mtu alikuwa anakuambia tuna makanisa ambayo kwa asilimia kubwa maandiko ndiyo yanayohubiriwa, ila halipo neno la Mungu. Kwa sababu mpaka tupate pumzi kwenye andiko tunapata neno. Neno lile ambalo uliambiwa usiogope ulipokuwa kwenye bahari unataka kuvuka, linaweza likakuhuisha ulipokuwa kitandani wakati unataka kufa kwa sababu ya ugonjwa. Kwa sababu gani? Limehuishwa ndani, kutoka kwenye andiko kuwa kwenye neno halisi moyoni mwako. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye ana andiko tu, maanake bado ana changamoto, kwa sababu mpaka neno likae ndani yake, lianze kutengeneza mifumo, lianze kuwa na matokeo ya maisha yake yawe accordingly to that world ambayo imekaa ndani yake, kiasi kwamba anavyoishi ni matokeo ya neno la Mungu lililokaa ndani yake, anavyofanya ni matokeo ya neno, maanake mfumo wake umekuwa centered kwenye neno la Mungu.
Amen.
Na si mara nyingi sana tunafahamu neno katika hiyo picha kwamba tukiongelea pumzi tunadhani ndio Biblia imeishia pale. Mungu anazungumza hata sasa. Kuna vitu anavyoviweka kwenye maisha yako, anazungumza na wewe kupitia neno, kupitia ndoto, kupitia nini. Vile vitu vinajenga msingi na mfumo wa kuelekea kutokuwepo kwenye hii kesi ya kwenye mawazo.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hapo nimepata kitu ambacho inawezekana kijana pia unaweza ukakipata. Sio rahisi sana kulielewa neno la Mungu. Kuna watu wanaamini wanalielewa neno la Mungu, lakini kumbe wana maandiko.
Yes.
Unaweza ukawa na andiko lakini usiwe na neno la Mungu. Njoo nikupe tofauti.
Andiko likija ndani ya mtu, mtu analipossess.
Yes.
Lakini neno likija ndani ya mtu linakupossess.
Yeah, that's true.
Neno linakubadilisha. Andiko unaweza ukalitumia wewe kwa namna unaotaka wewe.
Unaweza ukalidilute, ukaamua likae vipi, liwe vipi.
Kwa nowadays tunao watu ambao wana maandiko hawana neno.
Yes.
Unaweza ukaliimba andiko kwenye wimbo wako, halitakuletea impact. Neno ndilo ambalo linaleta impact.
You can cram maandiko. Unaweza ukayacram maandiko. Ukataja ukacram maandiko yakakosa kitu ndani. Kwa sababu mpaka lile andiko limekuwa tabia, panahitajika nguvu.
Amen.
Panahitajika kitu kile. Ndio maana tunasemaga neno is revelation, ni ufunuo wa kitu. Lilikuwa ni andiko lakini baadaye ukafunuliwa kwamba no, this is my portion. Huyu ni mimi sasa, huyu ni mimi. Umeona kile kitu kwenye picha ya ufunuo kinakuwa neno, kimevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Neno linakuja na change ndani ya moyo wa mwanadamu.
Lakini andiko linakuja, unaweza ukaclaim.
Na ndio maana nasema ninatuma neno langu halitorudi bure.
Yeah.
Litatimiza kile nilichokituma.
Kile nilicho.
Kwa neno lina tabia ya kuja ndani ya mtu kuleta changes.
Yeah. Na muda mwingine tunasema neno.
Andiko linaweza likaja ndani yako na likakuacha vile vile.
Yes. Yeah.
Unaweza ukasema Biblia inasema usiogope, na bado ukaendelea kuogopa kwa sababu hilo ni andiko ndani yako. Lakini neno likija ndani yako kwa mfumo usiogope, huwezi kuogopa kwa sababu linakuja na pumzi.
Yeah.
Ile pumzi inakaa ndani yako kiasi kwamba ukiona kitu cha kutisha au changamoto ambayo inakutisha, haisemi tu ni changamoto, inakuja ndani yako automatically. Fear inaenda out kwa sababu neno limekuja ndani yako, limekuja na power.
Yes, yes. That's true.
Andiko halina power. Neno lina tabia ya kuja na power ndani ya mtu.
Yeah, that's true.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukibaki katika huo msingi, ghafla maisha yako yanabadilika.
Amen.
Kwa sababu utakachokiona kwenye maisha yako si sababu, si mazao ya kitu ambacho ni kiovu, ila ni neno la Mungu maishani mwako.
Maisha ni mwako.
Anaendelea hapa, anasema kwenye mstari wa 10, anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Amen.
Sasa ukianza kuzungumzia kwa moyo wangu wote nimekutafuta, maanake si kwa portion, si kwa nusu, sio ni kufahamu kidogo kidogo, yani kwenye moyo nimeweka kidogo kidogo, kuna portion yako Mungu kidogo.
Wote.
No, huu ni mfumo, moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Nimekutafuta kwa moyo wangu wote. Maanake kama ni neno ndani yangu, ninataka niliweke neno, likae neno lako moyo wangu wote, ujae na neno lako wewe. Huku ndiko kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Maanake ni kuachilia moyo wako ubebe maelekezo, ubebe mifumo, ubebe usahihi, maagizo ya Mungu moyoni mwako.
Maagizo
Kwa sababu gani? Moyoni ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Maanake katikati ya moyo ndo kunatoka mawazo, katikati ya moyo ndo kunatoka utashi, mambo ya fitna yale yote yanatokea moyoni mwa mtu. Kwa hiyo kama moyo umekuwa safi enough, nimekutafuta kwa moyo wangu wote. Maanake ni jukumu kwa kijana kuanza kufikiria, sio kuwa na eneo la neno na eneo langu binafsi. Hapa nitatumia neno la Mungu, hapa nitatumia akili. No, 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 no. Kwa moyo wangu wote. Maanake na change mfumo wangu mzima wa maisha wote unakuwa chini ya nini? Chini ya neno la Mungu.
ya Mungu
Hiyo ndo kiu ya kijana mwenye kutaka kubadilika,
ambayo tunatakiwa kuitengeneza, aisafishe njia yake.
aisafishe nchi yake. Maanake lazima akubaliane. Kuna vijana ambao wengi wamejitahidi kwenda makanisani wakisafisha baadhi ya vitu. Anajitahidi kuweka neno la Mungu kwenye mahusiano kwa sababu yamemsumbua. Lakini kwenye masuala ya sadaka na uchumi, atakapopata shida kwenye sadaka na uchumi atajaza neno la Mungu kwenye upande huo, lakini kwenye masuala ya ndoa na kuishi na familia, Kwa hiyo hajawa na moyo wake wote. Maanake ukimtafuta Mungu kwenye, maanake unatafuta Mungu kwenye uchumi anasema nini kwa neno lake, kwenye ndoa anasema nini kwa neno lake. Kila kitu kinatafsiriwa kuanzia kwenye neno, ili mfumo wako uwe dhahiri kutoka kwenye neno la Mungu.
Kwa maana nyepesi, maisha ya mwanadamu yapo kwenye neno.
Yes.
Neno la Mungu ndilo ambalo linaumba maisha yako. Neno la Mungu ndilo ambalo limebeba hatima yako.
Yes.
Neno la Mungu ndilo ambalo lina kila kitu kwenye maisha yako. Na ndio maana Daudi anasema nimekutafuta kwa moyo wangu wote.
Wote, wote.
Kwa maana nyingine, moyo wangu sijabakiza chochote kwenye moyo wangu, nimekwenda na moyo wangu wote kumtafuta Mungu.
Yes, yes. Niko wote kwako. Yes, niko wote.
Maanake kama nimekwenda kumtafuta Mungu na moyo wangu wote, maanake uchumi ninautafuta hapo, maanake afya ninaitafuta hapo, maanake kama ni mambo ya kifamilia ninayatafuta hapo, kwa sababu neno la Mungu lina full package, aliko incomplete.
Yes. Hapo. Yes.
Neno la Mungu linakuja kwenye maisha ya mwanadamu na full package.
Limekamilika. Yes.
Ukienda kumtafuta Mungu kwa namna nyingine ambayo hauendi na moyo wako wote, unaenda na moyo wako kipande, maanake uwe na uhakika hautakutana na neno la Mungu lenye full package.
Yes. True.
Utakuwa ni mtu mwenye portions.
Amen.
Una vipengele, una parts tu, una parts tu. Na ndio maana Mungu muda mwingine anaweza akakuacha ukawa hivyo. Ukaonekana kabisa kwenye vitu vingi una Mungu, lakini kuna vitu vinakwama, hauna Mungu kwa sababu ya neno la Mungu kwenye maisha yako.
Kabisa.
Lakini anaendelea mwishoni katika mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Sasa kwa lugha rahisi tunasemaga dhambi ni uasi. Maana kutoka kwenye mfumo wa kile kitu cha kimaelekezo kilichokaa kwa ajili yako. Maana moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikatoka kwenye mfumo ambao umeniwekea. Kama uliniambia nisile tunda, nimeliweka neno moyoni kiasi ambacho siwezi nikala.
Tunda.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, maanake niko dhahiri kuhakikisha mawazo yangu, mifumo yangu yote nilionayo iwe submissive kwenye maelekezo yako, kiasi ambacho siwezi nikafuata kitu kingine zaidi ya neno la Mungu kwenye maisha yangu. Sasa mtu huyo anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ndiye anayetimiza kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Kwa sababu sasa moyoni mwangu nimeliweka neno. Maana mtu atakayekuja kuongea na mimi anaongea na mimi, mimi nina neno. Anataka kufanya kitu anafanya kitu akitambua mimi nina neno. Ndio maana kuna maneno mengine Biblia anasema neno lako ndiyo taa ya miguu yangu.
Miguu yangu.
Maana sasa kwa sababu nimeliweka moyoni mwangu tayari ninalo nuru. Nikianza kutembea najua naenda vipi. Kama ni taa ya miguu yangu, maana taa ya miguu ya uchumi, taa ya miguu ya mahusiano, taa ya miguu kila kitu, taa ya miguu ya familia, taa ya miguu, taa ya miguu imekaa tayari kwa ajili ya kukupeleka kwenye hiyo stream sahihi.
Yes. Kwenye hatima yako.
Kama ni kuna giza kwenye uchumi, manake likiingia neno la Mungu linaachilia mwanga pale, inakuwa ni taa.
Yes.
Ghafla ugundua, okay, ndakanyaga hapa, ndaenda kwa hivi kwa hivi, ndatulia hapa, nimeshafikia kwenye hatima. Kama ilikuwa ni giza kwenye swala lako la kazi na mifumo ya maisha ulionayo, manake likiingia neno pale linauisha kile kitu kiasi ambacho kinakuwa kizito ndani yako, unaona okay, kumbe ni hapa na hapa na hapa.
Kwa maana nyepesi, Daudi anataka kutuambia kwamba neno la Mungu ni kila kitu kwangu.
Yes.
Is everything kwangu. Neno la Mungu ndilo ambalo linampa maelekezo. Neno la Mungu ndilo ambalo linamtengenezea mipaka, atembee kwenye njia gani.
Yeah.
Kama neno la Mungu ni taa, uwe na uhakika kwamba njia unayoielekea inahitaji hilo neno likufikishe.
Yes.
Manake kama hapo pana giza, anapozungumza taa manake kuna giza somewhere.
Yeah.
Unahitaji taa ikupe maelekezo kuelekea unakoelekea. Kama ni eneo la uchumi, taa imulike kwenye eneo la uchumi.
Yes. Yes. Taa imulike. Yes.
Kama ni eneo la kiroho, taa imulike kwenye eneo la kiroho.
Taa imulike hapo.
Kama ni eneo la familia, taa imulike hapo.
Taa imulike hapo. Yeah.
Na ndio maana huwa nasema kitu kimoja. Kanisani watu hawahitaji madoido. Kanisani watu hawahitaji mbwembwe.
Yeah.
Watu wanahitaji kukutana na Mungu kupitia neno la Mungu. Watu wanahitaji kukutana na neno la Mungu.
Only that. Hapo.
Watu wamekosa neno la Mungu, wanalitafuta nje ya kanisa.
Wamekosa neno la Mungu.
It's very dangerous.
Ghafla inaingia njaa ya neno, lakini kanisani wanaenda. Kanisani anaenda, praise team anaisikiliza, anafurahia, na kwaya zitaimba, ila akitoka na njaa.
Neno la Mungu limekosekana.
Kwa sababu ndani yake hamjauishwa. Alipo pajana ameondoka navyo vile vile. Hajatoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Kwa sababu gani? Hakuna neno linalozungumza kwa habari ya hatua inayokuja mbele.
Yes.
Kwa hiyo hatua inayokuja mbele ni ngumu kuipitia. Na kanisani alikuwepo kwa sababu gani? Halikuwepo neno majira yale. Unakumbuka kipindi cha Samuel?
Yes.
Neno la Mungu halikuwa dhahiri kipindi kile. Maanake watu walikaa waliishi, lakini walikosa kujua kinachoendelea.
Ufunuo ulikuwa
Hawezi wakaona kitu cha mbele. Wanaweza wakasoma taarifa za Musa na nukuu za Musa, lakini hawaoni. Hawaoni kwa sababu gani?
Kwa sababu neno la Mungu linaleta kuona.
Yes.
Neno la Mungu linaleta future. Neno la Mungu linaleta power ya understanding about the kingdom of God.
Yes. Yes.
Watu hawezi kuelewa ufalme wa Mungu kama neno la Mungu aliko ndani yako. Ndio maana Daudi anasema nimeliweka neno la Mungu nisije nikakutenda dhambi, kwa sababu mfumo wa kiroho unaongozwa na maelekezo ya kiroho.
Yes. Nimeliweka ndani, ndani. Yeah.
Maelekezo ya kiroho ni neno la Mungu.
That's true.
Neno la Mungu ndilo ambalo limebeba maelekezo ya kiroho. Kwa hiyo huwezi kutenda mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu aliko ndani yako kwa wingi.
Halipo ndani yako. Halipo ndani yako. Huwezi katenda.
Na ndio maana in the church tumebadilisha vipaumbele in the church.
Huwezi katenda. Yes, yes.
Kanisa limebadilisha vipaumbele.
Limetoa.
Tunaleta vitu vya nje, tunaleta mapokeo ya nje kanisani.
Yes, yes, yes. Ili hapo hapo.
Watu wanakosa neno, wanapata vingine tofauti na neno.
Yes.
Na ndio maana ni rahisi sana kwenda kanisani kuwakuta watu wanaongozwa na mifumo isiyokuwa ya neno, kwa sababu there is no the word of God kwenye ibada.
Yeah. That's true. Kwenye ibada, kwenye ibada. Unaongea sahihi. Na ndio maana kuna maeneo tunapita kwenye makanisa. Tuko tayari kutengeneza vivutio makanisani. That's too dangerous.
Yes.
Unatengeneza vivutio vya kuhakikisha kutokana na vivutio hivi watu watakuja. Vivutio, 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 welcome, welcome. No, upako uliopo kwenye neno unaita watu.
Yes.
Haijalishi mko kwenye eneo ambalo ni chini ya mti.
Yes.
Ukishuka upako wa neno, neno likaachiliwa, watu watakuja.
Watu watakuja. Yes.
Haitakiwi kuwatengenezea mapambo, waone virangi vizuri zuri, waone mwanga.
Yeah. Yes.
Sawa, unaweza ukafanya kwa ajili ya kanisa lipendeze, lakini kama hamna neno kwenye maisha pale, watu wataingia, wataona mapambo na mioyo yao imetoka, imekauka.
Ndio. Neno la Mungu. Yes. Kanisa limekuwa ni sehemu ambayo tunakwenda kufurahishana.
Yes.
Haihubiriwi neno la kweli.
Mm-hmm.
Hatuwaambii watu kwamba hapa umekosea, hapa hujaenda sawa, kwa sababu tunaogopa tutamkwaza.
Yeah.
Tunaogopa huyu mtu atahama kanisa.
Ataacha kuja kanisani. Yeah.
Tunaogopa huyu mtu kwamba hili kanisa halitampendeza kwa sababu hivi vitu tunachelewesha muda wa kumaliza ibada. No! Neno la Mungu ndilo ambalo linatakiwa liende kwenye maisha ya Mungu ya mtu. Haijalishi linamkwaza au linamfurahisha.
Yes.
Neno la Mungu ndilo linaloumba maisha ndani ya mtu. Mtu asiyekuwa na neno la Mungu ndani yake hana maisha.
Yeah, that's true. Hata kama anakuja kanisani vipi, hata kama unamuona kila siku, hata kama anatoa zaka kila siku, hata kama anakufurahisha vipi, lakini kama neno halipo ndani yake, hamna muumini.
Yes. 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 Amna.
Hamna muumini. Anza kujenga misingi ya neno. Anza kujenga misingi ya neno. Atafurahia kwa sababu umetengeneza taratibu za kibinadamu.
Yes.
Kwa sababu unaweza ukatengeneza taratibu za kibinadamu na watu wakafurahia. Kwani bichi hatufurahii?
Tunafurahia.
Maeneo mengine mengi tunafurahia starehe ambao ni taratibu za kibinadamu tu. Panakuwa pana chakula kizuri, mziki wa kistaarabu, kuna mziki unafurahia kwa pale, lakini hamna neno la Mungu pale.
Ni hatari sana. Kanisa tumetengeneza mifumo mizuri ya kukusanya sadaka ili kuwashawishi watu watoe. Tumetengeneza mifumo mizuri ya kuwashawishi watu wasali kanisani kwetu. Lakini that's not basically, sio call ya kanisa, sio calling of the church.
That's true.
Kanisa linatakiwa liwakutanishe watu na neno la Mungu, watu wasikie neno la Mungu.
That's true.
Wanapoenda kanisani watu wapate neno la Mungu, sio maandiko.
Yes.
Watu wanaweza wakaenda kanisani wakasikia Biblia inasema usizini, usiibe, usitamani mali ya jirani yako. Wanasikia kama maandiko tu, sio neno ambalo linapumzishwa, linapuliziwa pumzi ndani yao na kuleta impact.
Yeah, that's true.
Ni wangapi ambao wanajua kwamba neno la Mungu linasema usiogope na bado wanaogopa?
Wanakosa na bado wanaogopa. Na unamuuliza kwa nini unaogopa? Anakuambia kabisa neno la Mungu linasema usiogope, na anaogopa.
Ni wangapi ambao wanajua neno la Mungu linasema usizini na bado wanazini?
Na bado anazini. Hakijawa kitu chake ndani. Hakijawa cha kwake. Hakijaumbika ndani. Hakijakamilika ndani. Kiasi ambacho ukimwangalia unagundua ni matokeo ya maandiko yaliyojazana yenye kuweza kushirikishana, lakini si neno la Mungu. Na ndio maana Kristo alifanyika neno, akaumbika, akawa katika mwili, akawa halisi. Tunakosa neno kwenye kanisa.
Amen.
Tunakosa neno kwenye kanisa. Mungu akubariki sana popote pale ulipotusikiliza. Inawezekana ikawa umetusikiliza kwa namna yote ile ambayo umetuona na unatafuta watu wanazungumzia kitu gani. Tunazungumzia neno la Kristo moyoni mwako. Inawezekana unatafuta suluhu kwenye maeneo mbalimbali. Unatafuta suluhu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Lakini jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Haijalishi ni njia ipi ambayo ni ngumu kwako, kusafishwa kwake kunategemea neno la Mungu moyoni mwako.
Amen.
Lakini pia kwa mtu ambaye ametusikiliza ni kwa mara ya pili, ya tatu, kwa vyovyote vile ambavyo umetusikiliza, tunakukaribisha kuendelea kutupa feedback, kutupa mrejesho wa mahubiri haya na discussion hizi. Popote pale unapotusikia, unaweza ukaandika kwenye comment hapo chini, au zaidi ukawasiliana na sisi moja kwa moja kupitia kwenye namba za WhatsApp pamoja na namba za message za kawaida kupitia kwenye namba hizo hapo chini. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu wabariki kwa maombi, alafu pia tuwe tunafunga.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu sana kwenye Mungu akubariki sana kwa pamoja na sisi. Tunachokihubiri ni habari njema za ufalme wa Mungu na hamna lingine wala la zaidi.
Amen. Yes.
Mungu, katika jina la Yesu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati ambao umetupa watoto wako kuzungumza na hichi kitu.
Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Inawezekana Mungu tumefanya kwa nafasi ambayo chini ya kiwango haukukusudia tufanye, ulitaka tufanye zaidi ya hapa.
Yupo mtu mmoja ambaye ana kiu, anatamani
Tunatamani Mungu ili neno liende kwenye maisha ya mtu.
kutoka kwenye hiyo hatua, tamani kupata suluhu.
Yuko Mtwara kule amekata tamaa, e Bwana.
Mungu msaidie, msaidie yule ainuke ambaye ndani yake anatafuta suluhu, anahangaika kutafuta suluhu kwenye maisha yake.
Yuko Amsterdam, e Bwana, amekata tamaa, lakini neno la Mungu litakwenda kumsaidia. Anatafuta kujua neno la Mungu liko wapi, neno la Mungu la kweli liko wapi.
Yes.
Msaidie kukutana na mazingira ya kukutana na neno lako, e Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nasi tunaomba e Mungu, kila nguvu za giza, kila pepo wabaya ambao wanazuia watu kukutana na wewe Mungu kwenye mazingira yoyote, tunaomba katika jina la Yesu, nguvu za giza zina nafasi.
Kufunuliwa kwa neno la Mungu maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Ah, yes.
Tunawabariki watoto wako katika jina la Yesu, amen.